Ya Vibonzo TV katika kipindi cha Zilipendwa. Ninaposema zilipendwa, zilipendwa kweli, tena zilipendwa haswa. Leo hii tuongelea mada moja ya udokozi. Udokozi. Hivi kweli mpaka karne hii kuna kijana ambaye unayekaa unaacha kujitafutia kwa nguvu zako, yani Mwenyezi Mungu amekupa kila kitu, amekupa viungo vyote, lakini bado unakuwa ni mdokozi, mara kibaka kibaka yani. Na wale vilema wataibia sehemu gani? Ni aibu. Kuna mwingine kabisa kijana mzuri mzuri mtanashati, unaacha kukaa na familia yako ukajitengenezea kipato cha kilicho cha kihalali, unaanza kudokoa dokoa, mara mama Ashura ameondoka umevizia, mama Jeni ameondoka umevizia, mara Juma ameondoka umevizia. Jamani, kweli karne hii, karne hii kweli? Sasa sikia nikwambie, hiyo ni aibu. Tena ni aibu kubwa, hasa kama wewe unanitazama ni kibaka, ni kidokozi. Hiyo ni aibu. Acha ume. Sasa sitaki nikuchoshe. Mimi bwana Komba katika tembea tembea. Nimetembea sehemu moja, nimekuta kijana mmoja wapo kumsurutisha. Unajua kumsurutisha? Aibu yani kaaibika, yani kaaibika huyo, kaloa kama Piriton. Yaani kawa kadogo. Sasa hiyo aibu hiyo sasa. Mara mwenye nyumba ameondoka, kavizia nyuma, kumbe hajaondoka, vizia nyuma, kachukua vitu, kachukua kitu kabeba. Alikoelekea huko. Alikoelekea kwenye hiyo nyumba. Kumbe ndio mwenye nacho poko huko. Kilichomkuta sasa ni aibu. Kaibika. Ndio. Sasa sitaki nikuchoshe kwa sababu tu, ila nimerekodi tayari, nimekuletea. Utazame mwenyewe. Twende ukaone.
Kaka vipi?
Hii vipi safi tu.
Mbona sikuelewi?
Mimi jina langu Daudi.
Hivyo vitu unatoka navyo?
Hivi uko?
Uko wapi?
Uko
Kaka naomba unisikilize. Hii sabufa ya kwangu hii.
Hii.
Hivi vitu hivi vya kwangu unapeleka wapi?
Hii ni Nilikuwa nakuletea.
Na wewe umetokea wapi? Ulikuwa unaniletea wapi mimi?
Uko.
Ulikuwa unaniletea?
Nakuletea wewe hivi. Uko uko.
Uko uko wapi? Uko uko wapi? Haya twende twende. Twende huko kwanza.
Twende.
Twende twende.
Vya kwako hivi.
Twende.
Nimekuletea dada.
Sogea, naomba usimame hapa.
Hivi vya kwako kabisa.
Simama hapa kwanza nitoe maji.
Natoa maji.
Kaka.
Na.
Naomba usimame. Hivi ili unieleze vizuri vizuri. Hivi vitu baba mvita wapi?
Humu ndani.
Humu ndani. Mungu wangu. Kumbe humu mtaa kuna wezi. Humu ndani, humu ndani, humu ndani, humu ndani mwako.
Hivi ni vya kwako. Nilikuwa nakuletea vya kwako.
Ni vya kwangu.
Nimechukua.
Ulikuwa unaniletea wapi?
Nilikuwa huko nini
Na aliyekuruhusu wewe ukatoka na kwato zako, sijui maguru basi, sijui madude gani, sijui nimeingiliwa na nini. Haya, hivyo vidude nani amekwambia uchukue uniletee? Sijui wewe nikuweke kwenye kundi gani. Sasa nakwambia uliko vitoa ndo kavirudishe.
humu ndani.
Unauliza nini? Kama umevitoa pale kaweke, kama umevitoa ndani kapeleke. Yaani kaka, huoni hata aibu? Unanichekea, yani una amani zote unanichekea, yani unanitolea tabasamu la kila aina, si ndio?
Hii ya kwako.
Kila mtu unavyomwona anakuchekea.
Ya kwako hii.
Aya, naomba niwekee vitu vyangu pale.
Niweke hapo.
Fanya haraka. Fanya haraka kaka, eh? Sawa. Fanya haraka. Unavyobeba hivyo ukuona kwamba vizito wewe. Pasua, utanunua nakwambia.
Ilikuwa vyepesi tu.
Aya, naomba uondoke. Naomba uondoke. Ondoka, ondoka.